Beef ambalo linaendelea baina ya P Funk Majani, baba mzazi wa Paula, na ex wa kwake Kajala na watu wa WCB Wasafi limezidi kuendelea na limezidi kuwa kubwa sana. Nilikusha kusogezeeni story kuhusiana na kile ambacho kimetokea baada ya P Funk Majani kufanya exclusive interview na kufunguka kwamba Wasafi wamekuwa na kawaida ya kuwanyonya wasanii na ndio maana wasanii wengi wanajikata na kujiondoa WCB Wasafi, jambo ambalo lilimfanya Chawa Pro Max wa Wasafi WCB ambaye ni Baba Levo kumfungukia kwa kumtolea uvivu na kudai kwamba yeye ni mnyonyaji aliyezeeka, jambo ambalo lilimkera sana, akajikuta anafunguka mazito sana kwenye peji ya kwake Baba Levo. Kama unanifuatilia hapa, nimekwisha kusogeza hiyo story, sina haja ya kurudia. Kilichonifanya nikaja kulizungumzia hili ni baada pia ya meneja wa kwake Diamond Platnumz Sallam SK pia kulivalia njuga hili swala na kuzidi kutoa lawama kwake P Funk, lakini pia akimpa za uso kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Harmonize na bibie Kajala. Yamekuwa mazito, yamekuwa mengi na vitu vimesemwa kwa wingi sana sana kutokana na kile ambacho amekifunguka Sallam SK. Moja kwa moja na kusomea kile ambacho amekiandika Sallam SK baada ya kuona kile alichokiandika P Funk kumuhusu Diamond Platnumz. Of course yeye alijibu hivi, alimtagi kabisa Majani akisema, oi bro, umefanya nini kwenye industry zaidi ya kuwapiga wasanii na kuwachukulia haki zao? Sasa hivi unatetea mtu anayekulelea mzazi mwenzio na mwanao, au get your facts right. So anamwambia anamtetea Harmonize, mwanaume ambaye anamlelea baby mama wake lakini pia mtoto wake, na wakati huo huo anasahau yeye amekwisha kuwanyonya wasanii kibao kwenye industry ya mziki. Of course pia imekuwa ikitajwa alimnyonya mpaka Professor Jay, japokuwa hivi sasa hafanyi naye tena kazi, lakini vitu ni vingi sana kutokana na hiyo kauli. Anyway, kwa faida ya wale ambao hamkupata story hii, naomba niwakumbushe tu kwa ufupi. P Funk alikerwa na Baba Levo baada ya Baba Levo kumuita mnyonyaji aliyezeeka, na hivyo akamjibu kwa posti akisema hivi: Mheshimiwa Chawa kama chawa, domo bila breki. Harmonize kisha sepa, Rayvanny amesha sepa, Mbosso hapewi publishing haki yake kama songwriter. S2kizzy na Lizer Classic hawapewi wala hawatambuliki kwenye system ya publishing kama music composers kwa kazi zote walizobuni. Kwa asilimia 50 zao ziko wapi baba? Tuambie bosi Chawa. S2kizzy kakosa publishing advance ya 75,000 US dollar kutoka Sony Music Pub, kisa amefoji publishing registration za nyimbo alizobuni. Pia deni lako studio za Bongo Records la miaka 15 mpaka leo haujalipa, tapeli mkubwa wewe. Mwana FA wewe ulilipwa deni lako? Jinga kubwa. Akamaliza kwa kuweka hashtag ya Baba Levo. Sasa hapo alimuuliza Mwana FA kama alishawahi kulipwa deni lake na Baba Levo, kozi naye inasemekana alikuwa anadai. So P Funk amepaniki kinomanoma na anazimwaga siri za Baba Levo. Sasa Baba Levo baada ya kuona comment ya kwake P Funk Majani, baba wa Paula, akapita pale kwa comment section naye akamreply kwa kumwambia, ulimdhulumu Profesa Jay hela alizolipwa na Jose Chameleone ukala zote, na kushangaa sana kulitaja jina la Harmonize hapa. Ningekuwa mimi ndio wewe nisingemsemesha maisha yangu yote. So Baba Levo anamchana P Funk Majani kwamba anasubutu vipi kulitaja jina la Harmonize kwa sababu ndo mtu ambaye ameharibu maisha ya binti yake na mzazi mwenzake. So Hatakiwi kumtaja mtu kama huyo. Of course alichokisema Baba Levo kikatrendi na kumake headline, lakini pia watu wengi kwa comment section pale wakareply kutokana na kile alichokisema P-Funk, wengine wakimuunga mkono, wengine wakimtusi, lakini pia yeye alireply kwake Baba Levo na kusomea komenti za waja walompa za uso P-Funk Majani kwa kumtetea Harmonize na Rayvanny kujitoa WCB Wasafi. Kuna sema Majani, wewe wasanii wako ambao haukuwanyonya ukiwasimamisha wako wapi ukilinganisha na walonyonywa Rayvanny na Harmonize? Punguza wivu wa kike bro, ulikuwa unaheshimika ila umeamua kuwa takataka. Huyu anamwambia aache kuongea kwa sababu hata yeye aliwanyonya sana wasanii. Kuna mwingine anasema Majani, maisha yashaanza kukupiga bro, achana na maisha WCB Wasafi kaka, wewe unatafuta kiki na WCB, wewe ushazeeka, ngojea tu wajukuu. Of course, huyu mwingine amesema Harmonize alishasepa na Kajala pia. So huyu anampa za uso akimwambia Harmonize aliondoka na Kajala. Kuna mwingine anasema kisa amechukuliwa mzazi mwenzie au kuna sababu nyingine? Huyo anamuuliza Baba Levo kwamba anamwambia hivyo kwa sababu kachukuliwa mzazi mwenzie ama kuna sababu nyingine ya yeye kufanya yote ambayo ameyasema. Of course watu wanatoa maoni wakimsakama na kumwandama P-Funk wakimwambia kwamba anakosea kwenye industry, kashapotea na anatafuta comeback kupitia wasanii ambao wamejitoa WCB Wasafi, licha kwamba wasanii hao ni watu ambao pia wamekuwa engaged na maisha yake yeye P-Funk, lakini amekuwa razi kuwatetea ili tu arudi mjini. Kuna mwingine amesema unadhani yule Baba Levo ndo huyu, mfanya naye kazi sasa hivi uombe kama hakulipi. That Baba Levo alikuwa anajitafuta, so sasa friend, hivi kwani yupo siku hizi? Why can't you publish your artist? Mnataka always muonekane nyie legend tu, always never recognize others. Hivi unadhani bila Diamond Platnumz, Rayvanny na Harmonize wangekuwa hapo walipo? Hata kama walifanywaje, wamefikia hapo walipo kwa sababu ya Diamond Platnumz. Bro, acha makasiriko. Huyo pia anamtetea Diamond Platnumz. Na mwingine sema wewe wasanii wako ambao haukuwanyonya ukawasimamisha wako wapi? Mbona unafanya vitu kwa miemko na kutafuta sifa? Punguza shobo baba, ushapotea tusha kusahau. Kwa hiyo kaa kwa kutulia, hiyo ni wakati wa Diamond Platnumz. Of course watu wanatoa comment. Kuna mwingine pia amesema hao wasanii uliowataja hapo wote na hao wengine walioko tusingewajua kama sio Diamond Platnumz. Na kama vipi wache watoke WCB wote hata leo, kwani kuna nini? Tulianza kumsapoti Diamond Platnumz yeye kama yeye na atabaki yeye mpaka siku ya mwisho. Simba ni pasua kichwa, endeleeni kumsema. Kuna amesema wewe mbona ulimuomba Diamond Platnumz amsapoti msanii wako au kujua kama alididimizwa? Ni lebo gani inatoa wasanii wakawa na mafanikio kuliko Wasafi? Acha shobo we mwanaume. Of course watu wanazitoa comment ni mingi sana, sitoweza kuzimaliza, so naishia hapo. We pia utatoa ya kwako hapo kwa box la maoni na mie nitapita kuisikia, na nakukumbusha endelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, weka on notification yako, like, comment, lakini pia usiache kushare, kwa sababu kwa kufanya hivyo mie kwa upande wangu nakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tusisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda na kuthamini na nakuaga kwa heri.